بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin ما اتصلت العيون بالنظر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akamtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuko katika silsila ya darsa za kueleza mafunzo ya ibada ya Hajj, na tukawa tueleza ibada ya Hajj hatua kwa hatua, tukizichanganya ambazo ni arkan, ambazo ni wajibat, ambazo ni sunan, tukizingatia zaidi kile anachokifanya mwenye kuenda haji kuanzia atoke nyumbani mpaka amalize ibada ya haji, iwe ni cha sunna, iwe ni wajib, iwe ni rukni. Na tukaeleza katika darsa iliyopita kuanzia adabu za kutoka nyumbani na kuaga safari mpaka adabu za kupanda kipando na kutia nia na yale yanayotakiwa kabla kutia nia, na kisha tukaeleza sampuli za kutia nia katika ibada ya haji. Baada ya hapo tukasema katika sampuli tuliotaja tatu, ifrad, tamattu na qiran, tukasema njia bora kwetu sisi ambao kwamba tutatoka Kenya na maeneo jirani, ama kwa jumla kwa yule ambaye kwamba yuaenda Maka mapema zaidi, njia bora ni kufanya njia ya tamattu. Aende kwanza afanye umra, kisha abakie kule asubiri tarehe 8 ya Dhulhijja atie nia ya haji. Hiyo ndio njia nyepesi kwa yule ambaye kwamba yuaenda Maka mapema. Na mapema kusudia kuanzia mwisho mwisho wa Dhulqaada ama tarehe 1 Dhulhijja. Na yule ambaye kwamba yuaenda Maka kuchelewa, akifika Maka tarehe 6 7, aidha direct kutoka kwao Kenya, ama kwanza yuanza Madina, atakaa Madina mpaka tarehe 4 5 Dhulhijja ndo aende Maka. Huyu bora atie nia ya ifrad. Akitia nia kutoka Madina ama kutoka kwao, atie nia ya hija moja kwa moja, asitie nia kwanza kufanya umra. Kwa hivyo ipi bora itategemea wewe, yani hali yako, situation yako iko vipi. Japokuwa jumla aghlabu yetu sisi tufanya tamattu, kwa sababu wengi waenda mapema Maka, wachache ambao waenda Madina kwanza, na wachache ambao watatoka kwao Kenya afike Maka tarehe 5 ama 6, ndege zafungwa kabla hapo. Kisha tukaeleza namna ya kufanya umra yenyewe kuanzia tawaf, sa'i na kunyoa. Sasa tukafika baada ushamaliza umra ya kwanza, kipi kinachofuata? Umemaliza umra ya kwanza, sana sana itakuwa ni tarehe 1 Dhulhijja ama tarehe 29 Dhulqaada. Kwa hivyo wewe mpaka kusubiri kutia nia ya haji una siku 8 ama 7. Siku hizi 8 ama 7 wewe una khiari kufanya umra tena nyingine, na ukitaka kufanya umra nyingine ni lazima utoke haram Makka, yani zile boda ambazo kwamba Mtume aliziweka sallam kuwa Makka, mji wa Makka wa zamani, zile haram alioweka, utoke nje yake utie nia. Na watu wengi huenda sehemu yaitwa At-Tan'im, Masjid Aisha. Kuna msikiti pale Tan'im, ni maeneo, kuna msikiti umejengwa pale yaitwa Masjid Aisha, wala hakujenga Sayyidina Aisha, ulijengwa baadaye, lakini kwa sababu Sayyidina Aisha alikwenda kutia nia sehemu ile. Ama wengine huenda sehemu yaitwa Al-Ju'rana. Almuhimu ni utoke nje ya haram Makka kisha utie nia ya umra nyingine. Huwezi kutia nia ya umra uko pale pale hoteli umetia tena umra tena umra, haiwezekani. Ukifanya hivyo kila umra uchinje mbuzi, kila umra, sababu kwenda kutia nia kwenye miqati.
Tamam. Kwa hivyo katika hizi siku 7 8 una option kufanya umra kila siku, ukitaka kila siku mara mbili. Na ulama wametofautiana nini hukumu ya kurepeat umra. Baadhi ya ulama hakupendelea, lakini kwetu madhhabi ya Shafi hakuna neno. Mtu akitaka kwa siku moja umra 5 6 fanya. Ukitaka wataka kumfanyia pengine babako amefariki, mamako amefariki, babu yako, mwalimu wako, wataka kuwafanyia umra wao pia yaruhusiwa. Yule aliyoko hai hairuhusiwi isipokuwa awe hawezi yeye kufanya. Si hawezi kipesa, hawezi ki afya yake haimruhusu. Lakini ikiwa yeye mzima hana pesa namfanyia umra, hakuna umra hiyo, mpaka awe yeye yani hana uwezo wa kiafya kufanya, kisha akuwakilishe nifanyie umra. Kwa hivyo hizi siku 7 8 waweza kufanya umra, na waweza ukabakia na kanzu yako na nguo zako, waenda msikitini kuswali, i'tikaf, wasoma Qur'ani, ukatufu. Manake ibada ya tawaf si lazima ufanye umra, waweza kuamua wewe utakutufu peke yake bila kufanya umra, ukavaa kanzu yako ukaenda ukafanya tawaf. Kwa hivyo ukatufu mara 7, siku ya pili ukatufu mara 7, ni ibada peke yake tawaf. Na ukitaka usifanye umra, usifanye tawaf, ufanye itikaf, usome Qur'ani, uswali msikitini. Na wengine hufanya ziara siku hizi, wakaenda kaburi Sayyidina Khadija, wakaenda Jabalun Nur kwenye Gharu Hira, wakaenda Gharu Thawr, sehemu za kuangalia athari za tarehe ya Kiislamu. Lakini kitu muhimu sana, hizi siku 7 8, wewe umetoka hapa, lengo lako ni haji. Kwa hivyo usijichokeshe kwenye hizi siku kabla haijafika mechi yenyewe haijafika. Ukafanya umra 7 8 10, ikifika siku watu waenda Arafa, wewe homa, tabani, mafua, hujiwezi. Kwa sababu unajua kila siku lazima uangalie priorities. Ikiwa afya ya kuruhusu, alhamdulillah fanya. Lakini ikiwa jijua ni mtu wa pressure na sukari na alsa na jipange vizuri, usijichokeshe ukaenda ukapanda majabali ya Jabali Nur, ukapanda jabali fulani, ukafanya kadha ukate. Maanake ile tawaf Safa na Marwa ni mwendo. Wewe waweza kuona watembea tu, lakini kila ukifanya leo, ukifanya kesho, na zile ni tiles na baridi, miguu ya fura. Ukawa siku watu wameenda Arafa, na siku ya Arafa ndio itakuja kazi nyingi, kutembea kutoka Muzdalifa mpaka Mina mpaka wapi, ukawa huwezi tena kutembea. Kwa hivyo ikiwa ni barobaro, fanya kile unachoweza kufanya. Ikiwa ni mtu mzima, fikiria bado kuna siku 5 kuanzia tarehe 8 mpaka 13, siku 5 ambazo kama zitataka kazi nyingi zitakuja. Kwa hivyo usimalize energy yako mapema. Mambo ya ziara ziara waweza ukapatiliza baada Idi, ushamaliza ile ayamu tashriq ukafanya ziara. Yaani ukajichokesha siku za kwanza, kisha ikafika siku ukawa mgonjwa kwa hospitali, hukuweza kufanya ibada yako. Kwa hivyo lazima tuende, usiende na hamasa, nenda na hikma na busara. Kweli ibada ina attempt, mtu aweza kuwa nia yake ni nzuri, mimi nakuja siku zangu za kuhesabu, acha nipatilize. Wacha upatilize na afya itakupatiliza wewe. Tamam. Kwa hivyo una khiari kufanya unavyotaka wewe. Kisha utakaa Maka. Ikifika tarehe 8 ambayo siku yaitwa Yaumu Tarwiya. Hii Yaumu Tarwiya ni tarehe 8 Dhulhijja. Katika sababu za kuita Yaumu Tarwiya ni kwa sababu mahujaji hutoka Maka wakaenda Mina, huku wajiandaa wakatukua maji, yani yartauna, wachukua maji ama kwamba watakunwa Arafa na Muzdalifa na wapi. Maana zamani hakuna yani mapaipu na mifereji na kama sasa hivi mambo yalivyosahali. Watu maji yake safari abeba maji yake mpaka ajue kuna kisima mahali fulani, kuna kisima mahali fulani. Kwa hivyo Yaumu Tarwiya ni siku watu wakiteka maji. Nasemekana ndio ile siku Nabii Ibrahim aliota akimchinja mwanawe Ismail. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Sasa hujaji hutoka tarehe 8. Siku hizi hutoka tarehe 7 usiku, yani kuamkia, kwa sababu sunna ni utoke tarehe 8 baada dhuhri ama baada alfajr. Lakini siku hizi watu hutolewa saa 6 7 usiku, kwa sababu watu ni wingi, basi za kuhesabu. Kwa hivyo lazima Mipangilio itabadilika. Usiseme mimi nataka gari ya saa asubuhi na wewe gari yako mpangiwa saa 7 usiku. Kweli ni sunna, lakini hii nao ni nidhamu. Kutafuta sunna kisha ukapotea, ukaleta matatizo, ukaleta balaa kubwa. Kwa hiyo fuata nidhamu ninavyokuambia, uende Mina mapema kama umeambiwa usiku, umeambiwa asubuhi yake, na hii ni sunna. Kwa mfano mtu siku ya tarehe 8 hakuenda Mina kabisa, akasubiri Maka mpaka siku kwenda Arafa, hakuna makosa yoyote. Hii kutoka Maka tarehe 8 kwenda Mina ni katika sunna za haji, si katika rukni wala si katika wajibu. Kisha ukishafika Mina, kitu cha kufanya kabla hujatoka kwenda Mina, ile siku watoka kwanza utatia nia ya haji. Ukiwa nyumbani kwako hoteli Maka, utasema nawaitu alhajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ama utasema labbaik allahumma hajjan, ukiwa nyumbani kwako. Na hapo kabla hujatia nia tumeeleza kama vile mwanzo, utavua nguo zako, utaoga, upake manukato, kisha uvae ile ihramu yako, uswali rakaa mbili, kisha ndo utie nia. Na ukishatia nia tayari yale tulizungumza katika darasa iliyopita, kunyoa nywele, kukata kucha, kupaka manukato, mambo ya ndoa yashaanza kuwa apply kwa ni haramu. Utaingia kwa bas uende zako Mina. Na hapa ukumbuke umetia nia wapi? Ndani ya Maka. Na sawa sawa mtu atia nia wapi? Kwenye mikati. Ndio maana ukaambiwa ukifanya tamattu utachinja. Allah asema faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Utasikia watu leo waenda haji ambao kuna dola 100, 150 ya kuchinja. Agents wengine huwa washa include kwenye package yao, wengine wakwambia utalipa kando ile pesa ya kuchinja, kwa sababu wewe siku ya ile kwenda Maka, kutoka Maka kwenda Mina, hukuenda miqati kutia nia, umetia nia wapi? Ndani ya Maka, na Maka si miqati ndani. Kwa hivyo ikiwa utakuepuka kuchinja, nenda miqati utie nia kisha uje Mina. Na sasa hivi nidhamu haziruhusu. Ikifika tarehe 7 tayari zile kuna roadblock, mtu haruhusiwi kuingia na kutoka Maka, kwa sababu siku hizi hija mpaka permit, huwezi kufanya haji bila permit. Na yote ni mambo ya nidhamu, kwa sababu kuweka usalama wa watu. Kwa hivyo ukitoka Maka ukaenda Mina, ushatia nia, utashinda Mina. Kazi ya Mina nini? Kujiprepare na siku ya Arafa. Siku ya Arafa kuna dua, kuna adhkari. Kwa hivyo zianze mapema kama rehearsal ya siku ya Mina, kama ni Qur'ani, ni adhkari, ni dua, uzianze mapema. Siku ya Arafa tuambiwa kama tutakapokuja kusema afdalu du'a du'a yaumu Arafa, dua bora ni dua siku ya Arafa. Sasa dua bora yataka maandalizi. Leo mimi nikwambie baada kesho niletee proposal, umekuja unaniambia nataka kujengewa kitu fulani, nataka kitu fulani, nikwambia niletee utakwenda utatafuta professional, utakaa usiku, utakesha na AI. Siku hizi unaja professional, siku hizi utakaa na AI, utakaa na ChatGPT, utakaa mwambie nataka hivi, nataka hivi, uta prepare proposal ya maombi yako vizuri. Ikifika zile siku ya kuput forward your application, utaiweka mbele yake bosi ama director, hii hapa application yangu. Kwa hivyo siku ya Arafa ndio siku ya kupeleka proposal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usifike siku ya Arafa bila kujiandaa siku ya Yaumut Tarwiya. Kwa hivyo siku ya Yaumut Tarwiya kaa na karatasi na kalamu, uandike, mimi nataka kumwambia Mungu A B C D, haja zako wewe. Maanake huwezi kukumbuka kila kitu, utasahau fulani, utamsahau fulani, utasahau kitu fulani. Andika, mimi yangu mimi ni 1 2 3 4 5, ya wazazi, ya watoto, ya mke, ya familia, ya jirani, ya rafiki, ya maratibu, ya nani, ya nani, ya umma wa Kiislamu. Uwe na list yale ya kwamba wataka kumwomba Allah. Si kwa Mungu hajui, lakini Mungu apenda kusikia kwangu na kwako. Mungu si kwa hajui, lakini kama vile mimi na wewe, mtu akija akikuomba wasikia raha, na kila akiwa in detail wewe wafurahi zaidi kwa huyu mtu yuko serious, sio? Ukimwona mtu proposal yake ameandika vizuri, budget amepanga vizuri, iko yani well written, unaona huyu mtu yuko serious. Na Allah akikuona wewe umejiandaa na dua zako na listi yako vizuri, Allah atasema huyu kweli ataka kupawa. Kwa hivyo tujipange, Isifike siku ya Arafa ukawa wana watu hujui wafanya nini. Ndio maana wana wengine afika siku ya Arafa atia story na huyu, azungumza na huyu, kwa sababu hakuandaa ile Arafa. Kama vile tunavyoambiwa Ramadhani lazima uiandae kabla Ramadhani, na Arafa lazima ujiandae kabla. Kama vile Ramadhani ina Shaabani na Arafa ina yaumu tarwiya. Ujiandae vizuri, dua zako, maandalizi yako, adhkari utakazosoma. Ikifika siku ya Arafa wewe ni kuwasha kuanza kufanya zile ulizopanga kufanya. Mahujaji washinda Mina siku yote tarehe 8, wakalala pale pale Mina. Zamani ilikuwa asubuhi ya Arafa ndio waanza kutoka kwenda Arafa, kutoka Mina kwenda Arafa. Lakini siku hizi magari huanza kuanzia baada lisha, kama wengine saa 6 usiku yakaanza kutoa watu Mina kupeleka watu Arafa kwa sababu ya msongamano wa watu. Mabasi yaenda yaenda, yakianza pengine saa 4 saa 5 usiku, yakimaliza ndio asubuhi saa 4 5 asubuhi ya Arafa. Kwa hivyo utafika Arafa pengine kabla ya fajri. Si sunna, sunna ufike Arafa, yani uswali adhuhuri Masjid Namira, utoke alfajiri Mina uswali adhuhuri Masjid Namira, baada adhuhuri ndio ingie Arafa. Hiyo ndio sunna. Lakini sasa huwezi tena ku apply sunna kwa sababu ya hali zilivyo. Tumesema sunna uswali Masjid Namira. Masjid Namira ile alfajiri tayari shajaa, leo atakuswali dhuhuri. Alfajiri si msikiti umejaa, msikiti umejaa, compound imejaa, barabara zimejaa, huwezi kuswali. Kwa hivyo usilazimishe kufanya vitu ambavyo vitakuletea yani maafa kwenye afya yako, ama zitakuletea kupoteana na watu, ama zitakuletea kupoteza pesa na vitu vya thamani vako kwa sababu ya kutafuta sunna. Sunna kitu kizuri, lakini sunna kikipatikana dharura ndogo, huwa ile dharura yawekwa mbele kuliko sunna, hasa ikiwa dharura nzito. Ikiwa waweza kuvumilia dharura kama ile, tawakkal Allah. Lakini wewe umeenda na mamako, umeenda na watoto, kisha watakushindana kupata kila mahali mbele, bali inaweza kuwa kwako wewe ni haramu, sababu ikiwa wafanya sunna na huku utasababisha mtu kufa, ama mtu kupotea, ama mtu kuwa mgonjwa, wewe umefanya haramu ukafanya na sunna. Ile haramu ina uzito kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afadhali ungewasha sunna ukafanya ile ikawa ni faradhi kwako wewe. Ukifika Arafa, na Arafa ndiyo nguzo kubwa ya haji. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija yote ni Arafa. Manake main pillar ni kama ukiambiwa kwenye kutubia, annadamu tauba, kujutia ndio kutubu. Japo kutubu ni lazima uregeshe, ni lazima utake msamaha, ni lazima uache ile dhambi, lakini pamoja na yote big step ni wewe kujutia, regret. Ukishajuta ndo utawacha, ukishajuta ndo utaregesha mtu chake. Na vile vile hija kuna nia, hija kuna tawaf, hija kuna sa'i, lakini hija Arafa ndio nguzo kubwa zaidi kushinda nguzo zote za haji. A'dhamu arkan alhajj alwuqufu bi Arafa. Na kusimama Arafa wakati wake ni kuanzia after dhuhuri, yani after zawal, kuanzia nun ya tarehe 9 mpaka fajri ya tarehe 10. Masaa mangapi hao? Around 18 hours. Around 18 17 hours kutegemea na sunrise na sunset, lakini around hapo kuanzia nun mpaka fajri ya tarehe 10. Katika huu muda wewe watakaniwa katika haj uwepo pale, hata kama ni dakika moja, hata kama ni minimum, hata kama ni 1 minute, uweko Arafa between baada zawal tarehe 9 na kabla fajri yaumi Arafa. Aidha waweza kuwa pale saa 10 kaenda zako, waweza ukaja saa 6 usiku kaenda zako, yote yafaa kufanya ile ya wajibu. Lakini sunna nini? Sunna ni ufike kuanzia baada ya dhuhuri ukae mpaka jua lizame ukiwa Arafa, yani upate mchana upate na usiku. Hiyo ndio sunna. Lakini wajib ni hata dakika moja, hata half a minute upatikane ndani ya, na uwezi kupatikana half a minute kama ukuja na basi, maana ile basi kutembea tu ndani ya Arafa yachukua dakika 10, robo saa na zaidi.
Labda upite na rocket ndio utapita half a minute. Sawa? Maana Arafa ni kiwanja. Unajua kuna watu wadhania Arafa ni lile jabali, Jabalu Arafa, Jabalu Rahma. Jabalu Rahma ni sehemu ndogo, haifiki hata 0.1% ya Arafa. Arafa ni kubwa sana. Jabalu Rahma ni sehemu ndogo sana ya Arafa, ambapo kwamba Mtume alisimama akatoa khutba ile Hijjatul Wadaa, aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Ukitaka kupanda panda, lakini pia saa hii ni ngumu kupata nafasi, mpaka uwe wewe ni mtu wa kupigana pigana, kusukumana sukumana, utaweza kupata. Maanake ikifika mapema tayari wenyewe wazungusha fence, tayari watu washajaa ndani, uruhusiwi kuingia. Kwa hivyo upatikane Arafa hata kama dakika moja dakika mbili. Sunna uchanganye mchana na usiku katika Arafa, kisha ujishughulishe na dua. Qur'ani vizuri kusoma, lakini pia kando na kusoma Qur'ani, chukua 1 hour 2 hours wewe waomba, na dua za 1 hour 2 hour huwezi kuomba kama hujaziandika. Kama hujaandika dua, huna dua utakayosoma wewe. Kama kuna kitabu cha dua beba, kuna vitabu mfano Mukhul Ibada cha dua, kuna vitabu kadha na kadha, beba kitabu cha dua, Wasilatu Shafi, Allahu ya Allahu, wasila nyingine ya saaltuka ya Maulaya tafrija kurbati. Tafuta dua tofauti tofauti. Albadiri pia ni dua, Sawa, Albadiri pia ni katika dua, manake watawassal na ahlu Badri. Almuhimu dua unaojua wewe, Asma Allah alhusna, zipange list za dua ambapo kwamba utazisoma siku ya Arafa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku, aktharu min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa, hakuna siku Allah yuko karibu zaidi na iwasamehe watu sana zaidi kuwaacha waja huru na moto kama siku ya Arafa. Akasema wa inna Allaha la yadnu wa innahu la yadnu, na Mola huwakurubia waja wake. Kisha thumma yubahi bihimul malaika, kisha Mola akajipride mbele ya malaika, angalia waja wangu. Akasema madha aradu, wataka nini hawa? Akaambiwa wataka kadha kadha kadha, wataka kusamehewa, wataka pepo. Akasema ishhadu anni qad ghafartu lahum. Na akasema Mtume wa huwa ashaddu yawmin ala shaitan, hakuna siku kwa shaitani ni nzito kama siku ya Arafa. Maanake ile kazi yake yote aliyofanya, kisha Mungu akaja akafanya wevya kama serikali kaunti ya kusumbua tax tax tax, kisha akaja governor akasema haya, akaachia watu wevya, kama ni parking, kama ni license, kama ni nini. Hiyo ni binadamu. Mungu wevya yake haina limit. Hakwambii wewe mpaka tarehe 5 kama hujafanya wevya hakuna tena. Mungu anytime ukirudi kwake utasamehewa. Na Mungu wevya yake haina ati 10%, 20%, 30%, 100% atakusamehe kila kitu. Utarudi kayaumi waladatka ummu, kama vile siku umezaliwa upya, hakuna balance za nyuma. Kwa hivyo ujishughulishe na dua, tahadhari na mazungumzo, we na jirani yako, we na nani, we na nani katika Arafa, si mahali pa mazungumzo. Na ujipambe na subra, kwa sababu ni hema, hema zingine zina AC, zingine zafanya, zingine hazifanyi vizuri, magodoro, vumbi, jua kali, choo ni foleni, hapa mpaka ukuta ule foleni, na umesimama hakuna kivuli, uko chini ya jua. Kwa hivyo kama una shida ya pressure, jipange na mwavuli mapema. Nataka subra. Amekuja mtu mzee, pengine tayari mkojo wamtoka, ukishindana itakuwa wakosa subra. Mwingine hana dharura yote, basi tu kelele, mimi niko mbele yako, mimi kadha. Lazima uwe na subra. Mungu asema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Watembea, mtu amekusukuma na mitihani mingi waweza kupata. Ulipolala wewe, amekuja mtu mwingine amelala, amemwaga chai, amemwaga maziwa, amemwaga sukari.
Watu waishi hivyo, manake hakuna makabati, hakuna madro, sukari ni hapo hapo, chai ni hapo hapo, juice ni hapo hapo. Haya yote yataka subra. Siku ayaman maadudat, siku za kuhesabu. Toka utoke min alfaizin, usitoke umekosana na mtu. Kwa hivyo tahadhar katika Arafa min allaghwi wallahwi. Umekaa Arafa na simu yako wa chat, kama pengine ya fulani imekuombea dua kadha na kadha, la basi, lakini umekaa wa chat ambao kwamba hayafungamani na haji, ama wacheza game, ama wafuatilia results za mpira, ama wafuatilia kipindi huko Arafa, viwanja vitukufu, takuwa umekosa adabu na Arafa. Ile Arafa kando na wale walioko pale, sisi tulioko hapa, yani wewe kama huko haji pia bado ni siku tukufu. Pia ndo taona baadhi ya ulama katika tabiina walikuwa ile siku ya Arafa baada al-asri wakikutana katika viwanja wakiomba dua katika misikiti kujifananisha na wale walioko Arafa. Tayib, kwa hivyo ujishughulishe na adhkari na kusoma Qur'ani na dua katika siku ya Arafa. Katika hizi siku mbili, tarehe 8 na tarehe 9, ukiwa Mina na Arafa, bila shaka kuna swala za kuswaliwa, sio? Kuna dhuhuri, asri, maghrib, isha, fajri. Kisha kuna tarehe 10 pia siku ya Eid. Kisha kuna siku utakazorudi tarehe 11, 12, 13 Mina. Je, swala yaswaliwa vipi? Na kwenda kule kila mmoja na sampuli yake ya kuswali. Mwenye kuchanganya bila kupunguza, mwenye kupunguza bila kuchanganya, mwenye kuchanganya na kupunguza, na yule ambaye kwamba hachanganyi hapunguzi. Je, swala katika siku za haji yafaa kuwa vipi? Madhehebu ni mingi, lakini sisi hapa tuzungumza madhehebu ya Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala. Katika madhehebu ya Imam Shafi'i swala ina hukumu mbili, aidha hadhar ama safar. Hakuna hukumu ya swala kwenye haji, yani separately. Hakuna hukumu ya swala ati kwenye haji kuna hukumu yake ya swala. Hukumu ya salatul musafir na hukumu ya swala ambaye si musafir. Kwa hivyo ukienda haji zile siku 5 4, jiangalie wewe wa apply wapi, wewe ni musafir ama si musafir. Ikiwa wewe ni musafir, changanya, punguza. Ikiwa wewe si musafir, usichanganye, usipunguze. Swali la hapa, musafir ni nani? Ni nani musafir? Kiswahili kama kilugha, kila mwenye kusafiri ni musafir, sio? Sisi hapa tuko safarini tunaenda akhera, sio? Sote ni wasafiri. Lakini kifiqhi na fiqhi Imamu Shafi'i ni nani musafir? Musafir wa kwanza ni yule ambaye kwamba ametoka destination yake yuaenda kwengine, ametoka location yake aenda destination nyingine, hajafika bado. Mimi nimetoka Mombasa naenda Nairobi, nimesimama Mackinnon Road, Mariakani, Mtito, Voi, sijui wapi. Kila nikisimama pale mimi sijafika ninapo hapa barabarani kote mimi ni musafir, hata kama safari yangu itakuwa siku 10. Madamu mimi katika zile safari yote hakuna mahali nakaa zaidi ya siku 3. Na kama Makina siku moja, siku moja Voi, siku moja kwengine, siku moja Mtito, Makindu, sawa, mpaka kufika Nairobi. Hapa barabarani mimi nachanganya na punguza. Musafir wa pili ni mtu aliyokwenda mahali ashafika, lakini pale mahali hana azma ya kukaa more than 3 days. Ameenda Malindi leo Jumapili, yeye atarudi Ijumaa. Siku ngapi hizo? Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Mezidi. Usihesabu siku ya kwenda na kurudi, hesabu siku ambazo kando na kwenda na atakaa. Ameenda Jumapili, atarudi Ijumaa. Huyu si musafir, ni musafir barabarani akienda, lakini Malindi si musafir tena. Akifika pale Malindi tayari afaa aswali kamili kamili na wakati wake. Lakini ameenda leo Jumapili, Jumatano yarudi, atakaa Jumatatu na atie Jumatatu, Jumanne atachanganya, atapunguza. Huyu ndo musafir katika madhhabi ya Imamu Shafi'i. Sawa sawa. Mwingine ambaye wachanganya katika Shafi ni mtu amekwenda mahali hajui atarudi Yani ana dharura pale mahali, ile dharura yaweza kuwa kwa siku moja, yaweza kuwa kwa siku mbili, kwa siku tatu, siku saba, huyu hapa mpaka 18 days. Mfano amekwenda Nairobi ku apply passport, akaambiwa kesho utapata, kesho ambiwa kesho, kesho ambiwa, huyu ana mpaka 18 days. Baada ya 18 days bado hajapata, ataswali kawaida. Lakini mimi nimekwenda mahali nina hakika pasipoti hii mpaka siku 4 ndio itatoka, wewe lazima uswali kamili na wakati wake. Sasa tuje Mina na Arafa. Wewe ukienda Maka, kama umekwenda mutamatti, umefika Maka tarehe ngapi? Tumesema utafika tarehe 1, sio? Ama tarehe 30 Dhulqaada mpaka yomu tarwiya tarehe 8, siku ngapi hizo? Zinzidi siku tatu sikuzidi. Kwa hivyo wewe ukifika Maka utaswali kawaida, dhuhuri wakati wake, asri wakati wake, maghrib wakati wake, bila kupunguza. Ukitoka Maka kwenda Mina, distance haifiki distance ya musafir. Maana distance ya musafir lazima more than 80 kilometers, Mombasa Malindi, Mombasa Makina, sawa. Kwa hivyo ukiwa umefika Maka mapema utaswali kawaida, na ukienda Mina wewe hujakuwa musafir bado, utaswali kawaida. Ukienda Arafa hujakuwa musafir bado, ukienda Muzdalifa hujakuwa. Lakini ikiwa mimi nimefika Maka tarehe 7 ama tarehe 6, tarehe 8 naenda zangu wapi? Mina, takuwa mimi ni musafir. Nikifika Mina, Arafa kote nachanganya na nini? Na ndio maana watu wengi utasikia watu wakwambia bana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali Mina na Arafa, amechanganya dhuhuri na alasiri. Kweli, lakini hii ni kutoa hadith out of context. Mtume alifika Maka tarehe ngapi? Jiulize. Tufahamiana vizuri. Sio swali Mtume ameswali vipi, swali Mtume amefika Maka lini. Kama madhhabi ya Shafi zungumza, Madhehebu mengine kila moja ajua madhhabu yake, aulize mashehe zake na afuatilie mwenyewe, lakini madhhabi ya Imamu Shafi'i, jiulize Mtume amefika Maka lini? Mtume ametoka Madina akaja Maka kufanya ifrad tarehe 6 7, takriban tarehe 7. Kwa hivyo Mtume ni musafir bado, hajakaa 3 days. Ndio maana Mina akachanganya, Arafa akachanganya, akafanya. Mimi na wewe ruling ni wewe ni musafir ama si musafir, sio uko haji ama hauko haji. Abu Hanifa rahimahullah ta'ala ndo yeye amesema katika siku za haji zile swala utachanganya kwa ajili ya haji, si kwa ajili ya safari. Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Maanake Abu Hanifa yeye hana kuchanganya swala hata safarini. Ukiwa ni musafiri wewe utaswali kupunguza mbili mbili, lakini kila swala wakati wake. Utaswali dhuhuri mbili, asri, hata kama utoka hapa kwenda Amerika, dhuhuri mbili, asri mbili, lakini kila swala wakati wake. Isipokuwa kwenye haji amefanya kuchanganya, si kwa ajili ya safari, kwa ajili ya nusuk wasema. Kwa hivyo utaswali vipi Mina na Arafa na Muzdalifa? Jiulize, mimi ni musafir ama mimi si musafir? Utajuaje umefika Mina lini, umefika Maka lini? Mara nyingine inaweza kuwa umefika Maka mapema, lakini katika siku za Maka mkapangiwa ziara, mkaenda Taif. Taif kilomita 90. Ukitoka Taif ukirudi ilikuwa ni tarehe 6. Musafir, maana safari imeanza upya. Kwa hivyo yote haya yataka uwe umesoma fiqhi masala ya salatul musafir ujue, ama yule agent wako akuongoze. Kazi ya agent si kutoa visa peke yake ama kukupatia tikiti peke yake na hoteli. Mtu afadhali alale mahali pabaya, apande ndege mbovu, lakini ibada ifanye nini? Isihi. Japokuwa bora zaidi kila kitu, service iwe nzuri na ibada iwe, lakini usikimbilie service kuwa nzuri, ibada usijali watu ibada zao. Ibada ndio kitu muhimu zaidi. Hoteli akirudi atapata hoteli nzuri zaidi hapa, magari, ndege atapata kila mahali, lakini Arafa atapata tena, tawafu atapata tena? Kwa hivyo angalia uliowachukua wewe kuwapeleka haji, hakikisha wamekupatia ibada zao amana kwako.
Hakikisha waongoza watu vizuri, na wewe mwenye kwenda hakikisha wafuata mtu ambaye kwamba atakuongoza vizuri. Elimu si mawaidha. Usiangalie mtu mwenye mawaidha mawaidha tu. Elimu wa mawaidha ni kitu na elimu ni, kuna watu hawajui kuzungumza kabisa, lakini elimu iko vizuri, na kuna watu mashallah fasaha, mawaidha mazuri, utacheka utalia, lakini njoo muulize masala ya fiqh, hakuna kitu. Kwa hivyo usipime elimu kwa uzungumzaji. Wangapi wanazuoni waliopita walikuwa sio wazungumzaji, lakini ulimwengu wa leo ili mpaka uwe kubalike kuwa ni mwanachuoni mpaka uwe mzungumzaji. Si mzungumzaji wewe ni kama wanasiasa. Ukiwa hujui kuzungumza wewe si mwana siasa mzuri. Kwa hivyo wewe siku hizi ikiwa hujui kuzungumza mawaidha mazuri, wewe si shekhe. Elimu haipimwi hivyo. Elimu yapimwa kwa usomeshaji na kufahamisha watu na kufahamu masaili ya ilmu. Tayib. Tukishajua kuswali Mina na Arafa, Arafa ikifika karibu na Maghrib saa 11 baada al-asri, ni vizuri utoke nje, usikae kwenye hema, utoke jua usitoke mapema sana jua likakupata jua kali. Yani jua likishapungua karibu na sunset, utoke nje, mkusanyike pamoja, mtoe dua pamoja, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa. Mkiwa wingi si kama mkiwa. Hata serikali zetu ukizungumza peke yako na ukifanya maandamano, maandamano yasikizwa zaidi mkiwa mtu mmoja atazungumza, na ukiwa ukifanya press release ukakusanya fulani na fulani na fulani mkazungumza, sauti inakuwa na uzito. Na Allah mkijikusanya mkaomba dua pamoja, Allah apata rehma, atoa rehma katika mkusanyiko kama ule. Ndio maana ukisoma aya zote za kumtaja Mungu zimekuja kwa njia ya wingi wingi. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran, udhkuru maanake nyinyi wingi pamoja mwiteni Mungu subhanahu wa ta'ala. Ud'uni astajib lakum, mkiwa pamoja. Ukifanya peke yako vizuri, lakini changanya, fanya zingine peke yako, maanake kuna mengine wewe wajua siri yako, zingine toka ukusanyike na watu upate. Mara nyingine waweza kuwa wewe ni mwovu, mwenzako mzuri, ukapata kwa rehema ya mwenzako ukapata. Kisha jua likishazama ni vizuri usiswali kama wewe ni musafir, usiswali magharibi Arafa, ucheleweshe maghrib na isha uswali Muzdalifa. Lakini kama utafika Muzdalifa mapema, siku hizi kwa sababu ya zahma, kuna watu waenda Muzdalifa alasiri, yani baada al-asri tayari mabasi yaanza kuondoka, na wengine wabaki wa mwisho waenda Muzdalifa karibu alfajiri. Sofahamiana. Kwa hivyo ikiwa wewe wajijua gari yako ni ya mwisho, swali magharibi na ishai wakati wake, usicheleweshe kwenda Muzdalifa, na Muzdalifa utafika saa 8 saa 9 usiku. Kuna wengine watembea kuanzia Arafa mpaka Muzdalifa, wengine wasubiri basi. Ukifika Muzdalifa kuna wajib inayoitwa almabitu bi Muzdalifa. Muzdalifa ni uwanja mkubwa. Allah asema kwenye aya zilizosomwa, fa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari haram, mtajeni Mungu katika mash'ar haram, ndio Muzdalifa. Na Muzdalifa ni uwanja, hakuna hema. Mina kuna hema, Arafa kuna hema, Muzdalifa hakuna hema, ni mazulia na mchanga na mawe. Raisi, marus, masuli wote pamoja, uwanja open. Ukiangalia zaidi utaona maflyover tu yapita, lakini ni uwanja open. Tajiri, maskini, wote walala kwenye carpet moja, wengine hata hizo carpet hawapati. Na hapa kuna wajibu wa wewe kuweko Muzdalifa hata kama ni dakika moja pia, lakini saa ngapi? Past midnight before fajr, masaa hayo takriban masaa 5. Yani ukienda Muzdalifa mapema baada al-maghrib, kisha ukaenda zako hujapata Muzdalifa. Ni lazima uweko Muzdalifa past midnight, mpaka hapo mpaka fajri. Bora nini? Bora ubakie Muzdalifa uswali alfajiri Muzdalifa. Lakini siku hizi watu wengi hawafanyi hivyo. Watu wengi wakishafika Muzdalifa waswali rakaa mbili, waoga, wachukua vijiwe vao, enda zao Jamratul Aqaba.
Kwa hivyo ukifika Muzdalifa kama mapema, pumzika, usubiri mpaka midnight ifike. Kama utatawadha uswali rakaa mbili, kama hujaswali ishai uswali. Kisha Muzdalifa ni sehemu sunna, vile vijiwe vya kumpiga shetani uvikusanye Muzdalifa. Utachukua vijiwe vingapi? 70. Manake ile usiku wa Muzdalifa utakwenda kumpiga shetani vijiwe 7. Kisha zile siku tatu ayamu tashriq utampiga shetani Jamratu sughra, wusta, kubra, kila moja 7 7 7. Mara ngapi? 7 mara 3 ngapi? 21, sio? Kwa siku tatu ngapi? 63. Na zile 7 za kwanza takuwa 70. Utachukua vijiwe saizi kama maharagwe, usichukue mawe makubwa wala vidogo sana, chukua kama saizi ya maharagwe, sawa? Sijui maharagwe gani tena, ya nyayo, ya sura mbaya, ya soya, bora yani kiasi kama nchi moja ama kupungua kidogo. Kisha vizuri uchukue extra kama 10, 15, kwa sababu waweza rusha isifike, ikabidi urushe. Manake katika kurusha lazima uipate ndani kule, ama mwenzako ampungukiwa ukampatia. Kwa hivyo ukichukua usichukue 70 kamili, chukua ziada. Wala hakuna sunna kuviosha. Kuna watu wanapata wengine wakichukua vijiwe kwanza waviosha kisha ndio watia kwenye, hakuna sunna ya kuosha vijiwe, sawa. Na uhakika wa mambo, hivi vijiwe ni vile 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 kwenda jana, mwaka jana alirusha kwenda kule kwa tukua malori yapakia yarudisha pale pale. Kwa hivyo hata kama hukupata kutoka Muzdalifa ukatukua Mina ama pale pale Jamarati ukaona vijiwe viko chini ukachukua pia ukarusha pia ni sawa, lakini sunna utukue katika Muzdalifa. Nadhani tumezungumza yaumu tarwiya, kutia nia haji na adabu zake na kujiandaa na siku ya Arafa. Tukazungumza step ya pili, kuenda Arafa na adabu zake. Step ya tatu, namna ya kuswali Mina na Arafa. Kisha tukazungumza kuenda Muzdalifa. Ukitoka Muzdalifa sana sana hapa baada ya Muzdalifa sasa ni kutembea, hakuna tena gari. Kama wewe ni mtu mzima jiandae na wheelchair. Hakuna gari sana sana, hakuna gari kutoka Muzdalifa kupeleka Mina. Utatembea hapo takriban, kila mtu na mwendo wake, lakini roughly estimate 1 hour walking distance. Na utafika Mina, na Mina utatembea mpaka ufike Jamratul Aqaba, uende urushe vijiwe vile 7. Utaiwacha Jamratul Sughra, utaiwacha Wusta, utafika ile Kubra, urushe vijiwe 7, ikiwa afya iko. Ikiwa afya hakuna, ingia Mina kwenye hema upumzike, utakwenda asubuhi, si lazima uende ule ule usiku. Tamam. Kwa hivyo tutakoma hapo katika kusharusha vijiwe 7, kwa sababu najua kuna maswali mingi na pia kuna Ustadh Khattab atatoa taaliq na ataongezea. Inshallah Jumapili ijayo tutazungumza kuanzia baada ya kurusha vijiwe 7 hivyo, yani kuanzia tarehe 10 sasa kuamkia Idi, masala ya kuchinja, kuenda kufanya tawaf, kufanya sa'i, kunyoa, kisha kurudi tena Mina na mambo ya ziara tutafanya Jumapili ijayo. Kisha Jumapili itakayofuata tutafanya maonyesho. Mwaka jana tulifanya hapa hapa msikitini. Inshallah mwaka huu Mungu akisahilisha asbab, pengine tufanye kwenye holi. Maana hapa wanawake hupata tabu kuona na kutazama na kunini, lakini inshallah Mungu akisahilisha mambo tutafanya kwenye holi. Ikiwa Mungu amesahilisha msikitini, pia ndio sahala vile Mungu atakapojalia. Tarehe 18 Mei tutafanya maonyesho. Jumapili ijayo tutamaliza mpaka mwisho, kisha itakapokuwa ni maonyesho tutaleta Al-Kaaba hapa, tulete majabali hapa, tulete mawe hapa, kila kitu tulete hapa hapa, tufanye haji inshallah taala. Kwa sasa kama kuna mtu ana maswali ama ana swali aulize, na mtu kisha Khattab atatuendelea kutupa taaliq zaidi inshallah taala. Naam. Naam. Bismillah.
Naam.
Kwa kwenye masala ya kuchinja, kumwakilisha mtu ni lazima ukiwa kule, ama waweza kumwakilisha mtu hapa hapa, hata uko huku wewe kweli uko kule, pengine una mifugo yako huko nyumbani, ukasema bana, kwa vile mimi nataka kuchinja, kwa hivyo nakuwakilisha wewe.
Swali zuri. Japokuwa tutazungumza wiki ijayo hayo, lakini kwa jumla auliza kuchinja. Je, lazima uchinje kule kule Maka ama wewe na mifugo yako huko waweza kumwambia mtu akuchinjie huko mbuzi rahisi kule mbuzi riali 500 600, sawa. Hapa mbuzi riali 200 wapata mbuzi 6,000 5,000 7,000 wapata mbuzi mzuri. Ni lazima uchinje kule. Haifai kuchinja mbuzi wowote ambaye kwamba amefungamana na ibada ya haji ama umra. Umefanya makosa katika umra, umekata kucha, umekata nyele, umemwingilia mke wako, kama ni ngamia, wote utatenda kule kule. Maanake ile ni haki ya watu wa Makka. Hata Madina huwezi kuchinja, wala Jidda huwezi kuchinja, lazima uchinje pale pale Makka. Tamam. Na kwenye kuwakilisha kuna kitu muhimu, hakikisha unayemwakilisha aenda kuchinja kweli na umemwakilisha, maanake ile ni ibada yako wewe, au la ilikuwa mwenyewe uende uchinje mwenyewe. Huwezi naenda ukashuhudie akichinjwa, huwezi. Basi hakikisha umemtuma mtu ambaye kweli atafanya nini, atachinja, na umsisitize bana, mimi mbuzi wangu usisahau nia yangu na kadha na kadha na kadha. Lakini si wewe hujauliza, hujui mchinjio shauri zake agent, masuala si agent, wewe ibada ni yako, ibada ni ya nani? Hakikisha amekuchinjia. Tena amekuchinjia mbuzi wa kisawa sawa, mbuzi ambaye kama ametimiza sharti zake za katika kuchinja, si mbuzi yoyote kuchinjwa. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hii ihram ya wakati wa umra inshallah kwa hiyo wakati wa ushamaliza mtu alivyo, lakini je, wakati wa haji ihram
Sijakusikia vizuri.
nguo ya ihram, nguo ya ihram wakati wa haji nguo ya kuivalia.
Kuivua. Swali zuri pia, hayo ilikuwa ni katika darasa ya wiki ijayo, lakini kuvua, ona tulipofika sasa hivi kutoka Muzdalifa kuenda Jamratul Aqaba, kuna vitu vitatu katika haji vinaitwa asbabu tahallul. Maanake wewe ukiingia kwenye haji ukishavaa ile ihram umeingia katika restriction. Katika hivi vitu vitatu, moja ni kurusha vijiwe saba Jamratul Aqaba, ya pili ni kutufu tawaful ifadha, ya tatu ni kunyoa ama kupunguza. Ukifanya haya matatu waweza ukavua nguo kama una mke ukaoa, kama huna mke umepata msichana atakumoa ukamoa, una mke ukamwingilia, uko free. Ukishafanya haya matatu, umerusha vijiwe saba, ukaenda Maka ukatufu, kisha ukafanya sa'i ukanyoa, utakuwa free kufanya chochote, yani kama mtu wa kawaida. Ukifanya mawili katika haya matatu, any two, aidha umerusha mawe na ukanyoa, ukwenda kufanya tawafu, ama umenyoa na ukatufu hujarusha mawe, sawa. Umefanya any two katika hizi three, utavua nguo, utaoga, utavaa kila kitu isipokuwa mambo ya ndoa. Utaweza kuvaa, utavua ile ihram, uvae nguo, ukate kucha, ukate nyele, lakini kuoa na kumwingilia mke na kuozesha hakuna. Tamam. Matatu ya kwanza ramyu jamratil aqaba, ya pili tawafu ifadha, ya tatu alhalqu au at-taqsir. Ukifanya yote matatu usharudi normal wewe 100%. Ile siku ya Idi wewe ukaenda zako Mina, kama una mke wako utachukua private tent, sawa, uko free. Lakini ukifanya mawili katika haya matatu utaruhusiwa mambo ya kucha, nyele, kuvaa kofia, kuvaa nguo, mwanamke atavaa ninja, atavaa gloves, lakini mambo ya ndoa bado. Fahamiana? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, basi limetoka Arafa na watu baada ya maghrib, ikifika pale Muzdalifa, wengine waliteremka, wengine hawakuteremka, wakapelekwa mpaka Mina. Akifika kule kama saa 3 usiku, atarekebisha vipi? Na kama hakurudi kule Muzdalifa, je, kutakuwa na fidia?
Mtu akiwacha wajib katika wajib za haji, ambapo kwamba moja ni hiyo aliyotaja, mtu hakwenda Muzdalifa, basi imefika pale hakujijua akapelekwa Mina. Ama mara nyingine inaweza kutokea umebakishwa Arafa wewe, basi ikija na alfajiri Muzdalifa ushakosa, sawa. Kwa hivyo ukikosa wajib, aidha hiyo Muzdalifa, aidha ukikosa Mina, aidha umekosa kurusha Jamratul Aqaba, aidha uchinje, sawa, ama ulishe maskini, utafanya fidia yani, kwa uwezo utalisha maskini sita, kila maskini nisfu saa, nusu pishi. Ile unatoa zakatul fitr, unatoa pishi moja kamili, yani kilo 2.5. Hapo utatoa half of it. Maskini sita, kila maskini nusu pishi. Utatoa pishi ngapi? Half times 6 ngapi? 3. Sawa, utatoa pishi tatu, utaigawanya kwa maskini sita, kila maskini nusu nusu. Ikiwa uwezi utakwenda kwenye kufunga. Kwa fupi utafidia ikiwa hukupata. Ikiwa waweza kurudi utarudi, ukiweza kurudi utafidia. Naam.
Alafu ukishafika Maka utafanya kitu gani ambacho kwamba wewe katika hija ya pili tamattu unafaradhiwa kuifanya?
Umetia nia ya tamattu, sio? Ukitia nia ya tamattu, kitu cha kwanza utafanya umra. Ukifika pale utafanya umra. Ukimaliza umra hakuna lazima nyingine mpaka usubiri tarehe 8 kufanya kwenda haji. Hakuna kitu kingine cha lazima. Yaliyobakia yote ni sunna. Utarejelea umra nyingine, ukitaka kufanya ziara, ukitaka itikafu, hakuna yani obligation nyingine baina ya umra ya kwanza mpaka siku ya tarehe 8 kwenda Arafa tarehe 9. Hakuna kitu cha faradhi chengine. Lakini ukifanya sunna kwa Mungu utapata fadhila zaidi. Naam. Nadhani Ustadh Khattab, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nadhani tumelipa kutosha wetu kwa bidii kama hii ambayo ya kutuelimisha. Na leo alhamdulillah tumeona nyuso za mahujaji wengi ambao wamehudhuria kwa na hamu ya kwamba kutaka kujua masala kama haya, na hii ndiyo dalili ya kabuli inshallah taala kwa kuhudhuria kutaka kujua wajibu wako. Mimi kutia taalik katika mazungumzo yazungumzwa kwa hivi sasa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imetuambia man hajja falam yarfudh walam yafsuq rajaa kayomi waladatuhu ummu, kama alivyoieleza. Yani mtu yoyote ambaye amekwenda haji na asifanye machafu, na machafu ni mengi, maneno, kutukana au kumgilia mke wako au kuwa mkali. Ukifaulu hayo utakuwa umerudi kama uliokuwa wewe siku ulozaliwa. Sasa tufikirie hii hadithi kitu kidogo tu, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie maneno haya mawili tu, mtu hakufanya machafu wala hakufanya fiski yoyote, huwa akarudi kama siku aliozaliwa. Kwa hikima gani? Ni kwamba ndani ya amali kama hii kuna mambo mengi sana ambayo kwamba twayaona na wengi watu hufeli katika hadithi hii, kwa sababu kuna maudhiko mengi sana. Yani mtu kukuudhi, utaona pengine wewe uko barabarani kama hapa hivi, barabara iko nafasi mpaka kule, Lakini utamwona mtu hakuweza kupita kwa upande ule, amekuja kupita pale uliopo wewe uliposimama, akakupiga kikumbo tu basi, wewe mwenyewe ushangae, wewe barabara yote hii hukuiona mpaka nilipo mimi hapa niliposimama. Sasa pale taka wewe uwe na subra. Aone mtu amekuja kukuingilia bila ya sababu, manake mtangamaniko ulioko kule ni tabia sampuli nyingi sana tofauti tofauti. Kwa hivyo ikiwa una pressure, jaribu uikontroli pressure yako kuanzia sasa hivi. Ikiwa una hasira za haraka haraka, jaribu uikontroli zile hasira zako. Sasa ukiweza kustahimili mambo kama haya, ibada yako imefaulu. Kwa sababu mara nyingine utapata mtu haswa ukiwa Mina na Arafa ndio sehemu ambayo kwamba itaka subra kubwa sana sana sana, kama tulivyosikia, kwa sababu subra ya haja ya chooni, subra ya kulala, subra ya kula, kila kitu kina taabu. Kila ulifanyalo waliona ni shida, sivyo ulivyotoka nyumbani kwako. Kwa hivyo ukitoka huku usitoke kwamba wewe uendao kule kistarehe, uendao kule kupambana na mambo ambayo kwamba tofauti. Kuifikiria hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa hikima gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tuwe na subra na mambo kama haya. Ndio ukiwa na subra utafaulu, ndio kurudi katika hali kama uliozaliwa katika ibada uliyoifanya ya haji. Kwa hivyo almuhimu, kama tulivyoelezwa na Imam kwamba tarehe 18 tutafanya ile maonyesho haswa ya Al-Kaaba. Kwa hivyo ikiwa mtu yoyote una mawazo au una fikra au una msaada wote ambao waweza kufanya, pengine akasema mimi nitatengeza Al-Kaaba au nitatengeza jabali, yani ni fikra ya neema kuonesha watu. Mimi naona hata kwenye holi, hata kama ikiwa mfano itafanywa makadara pale, itakuwa bora zaidi, manake iwe kama uwanda wa haji iwekwe ile Al-Kaaba pale, manake katika sehemu zingine zafanywa mambo kama haya yafanywa, manake ukifanya hapa, ukifika kule wewe utaona kama kwamba mimi nishafanya haji. Ile tuonao mara nyingi katika nchi, utaona mtu ameweka Al-Kaaba amenini, utasema wale wamefanya Al-Kaaba yao, wale wameweka kufanya ibada yao Al-Kaaba. Hawafanyi ibada ya Al-Kaaba, wafanya ni maonyesho, ili manake ukifika kule ujue kwamba hapa ndio nitaanza, hapa ndio nitakoma, hapa ndio nitafanya hivi, hapa nitafanya vile. Kwa hivyo mawazo kama haya na fikra kama hii tusimwate imamu peke yake. Ikiwa mtu una maoni, una fikra, mawazo mazuri kuweza kufanya jambo kama hili kwa upana kabisa, tufanyeni kwa pamoja ili tuweze kufaidisha wale ambao kwamba wataokwenda na ambao kwamba hawatokwenda, wenye kuona pia. Maanake si lazima tuweza pengine tukazunguka ile tukaonesha sawa, uzunguka hivi, utakoma hapa, utakwenda kule, hapa utafanya hivi, hapa utafanya vile. Hakuna kitu ambacho kwamba muhimu kama tatbiq practical, yani kufanya kitu. Waweza ukasoma wewe kwenye kitabu, mfano mathalan waweza kusoma mlango wa kuosha maiti, lakini ukipao kumuosha maiti huwezi. Utasoma, utaambiwa maiti utakuosha, fanya hivi, fanya hivi. Kama mfano nimepambana na watu kadhaa wakati tukifanya ile sai, nasema mimi bana, nilipokuja sai nimezunguka hii dori moja mmoja, na amesoma, si kwa maana yake mtu hakusoma, amesoma fiqhi na ni mwanafunzi, lakini si kwamba makosa yake, yeye ajua kusai mara saba. Sasa ile sai kuna kwenda hivi ni moja, kurudi ni mbili. Sasa yeye amefanya hesabu kwamba ile dori moja hivi ndio moja. Pengine kuna sikazi, kuna wengine wamefanya hivyo hapa hapa, unaangalia pengine wamefanya hivyo. Manake si kwamba ni makosa yake, ni makosa ya kutoelewa na kutoonyeshwa. Kwa hivyo ndio hii kuonyesha ni kitu kizuri sana.
Wewe baada ya kufanya sa'i 7 umefanya sa'i 14. Hizo 7 maguu kutoka moto. Je, ufanye 14? Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie inshallah taala wale mahujaji walio watakwenda mara hii Mwenyezi Mungu awafikie, twende salama tu salama, na ambao hawakuwafikiwa mwakani wafikiwe, na hili la kuonyesha lipatikane inshallah taala na Jumapili. Kwa hivyo utaendelea kama kawaida kumaliza ile halaka ya tatu, kisha tuangalie la hiyo tarehe 18 inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.